Kwenye sherehe zetu hizi za kina mama. Nikisema kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, nyinyi mtajibu tujitokeze kuhesabiwa. Sawa jamani? Tujitokeze kuhesabiwa. Haya, naanza. Kizazi cha haki na usawa maendeleo endelevu.
Tujitokeze kuhesabiwa.
Kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, tujitokeze kuhesabiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu wanawake wenzangu, awali ya yote nachukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye leo hii imempendeza sherehe hii ya kina mama kuifanya hapa kwenye viwanja hivi kwenye wilaya ya Simanjiro. Nishukuru pia wilaya ya Simanjiro kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye kilele hiki cha maadhimisho haya ya sikukuu ya wanawake duniani. Najua viongozi wako wengi na pengine mngemwalika mwingine pengine kutoka nje ya mkoa, lakini mkaona hapana, leo ngoja tumwalike mama mwenzetu ili aje tusherekee naye kwenye sherehe hii ya wanawake duniani. Lakini naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza sana kwa maandalizi mazuri Simanjiro, kwa kweli mmetisha. Nimehudhuria sherehe mbalimbali za wanawake, nimealikwa, lakini Simanjiro kwa kweli mmefunika. Hongereni sana Simanjiro wanawake. Hongereni sana kina mama. Akina mama wakiamua wanaweza jamani. Akina mama kwa uchache wao, kwa wingi wao, wakiamua wanaweza. Hongereni sana. Lakini niwapongeze sana kwa maandalizi, kwamba kuna mambo mengi sana ambayo tumeyaona hapa mbele yetu, lakini yote yalikuwa na ujumbe. Tumeona vijana wetu wa Ngonjera, lakini tumeona pia shairi, lakini tumeona pia kwaya. Kwaya ambayo kwa kweli ni kwaya nzuri sana sana sana. Jamani, tuwapongeze wenzetu. Lakini tumeona igizo, lakini mwishoni hapa risala imesomwa. Lakini funga kazi yote 9, 10 ni wale akina mama wenzetu ambao wamekuja hapa kwa hiari yao wenyewe. Sasa sisi wanawake, mama huyu, Mama Samia Suluhu Hassan, mama ni mchapakazi kweli, si kweli? Huyu mama ni mzalendo wa kweli anayegusa maisha ya Mtanzania, tena Mtanzania mpaka yule wa chini kabisa kijijini. Na haya yote anajidhihirisha kwa matendo yake. Huyu mama alipopata zile fedha, tunasema hela za uviko, yeye alichofikiria kitu cha kwanza kujenga madarasa. Amejenga madarasa ili kupunguza msongamano wa wanafunzi wetu madarasani. Lakini akipunguza msongamano ule, ina maana ndio njia mojawapo ya kujikinga na nini? COVID. Lakini akaona haitoshi, fedha zile zile akajengea vituo vya afya na zahanati. Lakini akaona hapana, sijawagusa vizuri akina mama. Akaamua kuleta na miradi ya maji kwa fedha hizo hizo. Akaona hapana, ngoja niwatengenezee na barabara. Kwa hiyo TARURA nao amewapa pesa kwa ajili angalau ya kututengenezea barabara, hata kama sio za lami, lakini kwa kiwango cha changarawe akina mama wanapita, wanaenda peleka watoto hospitali, lakini vile vile watoto wanaenda shuleni kwa hali nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, tuungane pamoja kumuunga mkono mama huyu, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tunamuungaje mkono? Tunamuunga mkono kwa kufanya kazi. Kila mmoja wetu, kila mmoja pale alipo, kwa nafasi yake yoyote alionayo, chapa kazi, tena kwa bidii. Kama wewe ni mwalimu, piga kazi. Kama wewe ni mamalishe, piga kazi. Kama wewe ni nesi, Chapa kazi. Kama wewe ni mwandishi wa habari, basi piga kazi, tangaza mambo mazuri ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anayafanya. Mama Samia we! Nani kama Mama Samia? Mimi niwaombe sana ndugu zangu akina mama, twendeni tukasimamie mabinti zetu waende shule, kwa sababu hii ni haki yao. Watoto wote wa kike na wa kiume wana haki ya kupata elimu. Tumeona maigizo hapa, isije katokea mtoto wa kike ambaye anastahili kwenda shuleni tukaacha asiende shule tukampeleka kwenda kuolewa.